Watoto mlioko nyuma kule, naomba msogee, mtasalimiwa.
Mkoa na taifa kwa ujumla, ikiwa nyingine zinahitaji kutufikishie kwenye ngazi za mkoa na taifa kwa ufumbuzi. Moja, kwa kipindi kirefu sana walimu wamekuwa na kipato ambacho hakiendani na mfumuko wa bei, na kwa kuwa mishahara ni midogo, maisha ya walimu ni magumu sana, kiasi cha walimu wenyewe walio wengi kuichukia kazi ya ualimu kwa kuwa ni ngumu sana, lakini kipato duni. Kutokana na hali hii, walimu baadhi yao wamekuwa wakijiingiza kwenye mikopo yenye riba kubwa ambayo huwadhalilisha. Serikali ione na kutambua kazi ya mwalimu na impe mshahara stahiki mzuri ili kurejesha morali ya kazi kwa walimu ambao wamekata tamaa. Mbili, posho ya kufundishia, posho ya mazingira magumu na posho ya usafiri virejeshwe ili kumpunguzia makali maisha kwa mwalimu. Tatu, kuna upungufu mkubwa wa nyumba za walimu. Serikali ifanye operation ya kujenga nyumba za walimu kwa kushirikiana na serikali ya vijiji. Punguzie mzigo huu kwa kuajiri walimu wapya ili tuliopo tupate nafuu hata ya kuwa na muda wa kutafuta kipato ziada kuongezea kwenye mishahara midogo tulionayo ya walimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, walimu wa Sumbawanga wanadai serikali kama ifuatavyo. Madai yanayohusu mishahara: Tanzania shillings 887,507,051. Madai yasiyo ya mishahara ambayo ni likizo, matibabu, masomo, kujikimu, kustaafu, mazishi, stahiki za wakuu wa idara na uhamisho kuanzia Januari 2016 hadi Juni 2018 inadaiwa jumla Tanzania shillings milioni 243,000.
Na mambo yakaenda vizuri sambamba na namna ambavyo serikali inataka. Niende moja kwa moja kuwapongeza kwa namna na jinsi ambavyo mmeona juhudi katika CWT. Zamani ilikuwa inapambana na serikali, alafu na sisi tunajua siku zote serikali tunajua CWT yani wao ni mababu tu kugombana na serikali, lakini CWT ya sasa hivi haigombani na serikali. CWT ya sasa hivi inaungana na serikali kuhakikisha tunatekeleza wajibu wa kuwatumikia wananchi na kufanikisha swala zima la elimu na kuinua elimu katika nchi yetu ya Tanzania. Nimeona CWT mmepongeza kuanzishwa kwa TSC kama chombo cha kuwahudumia walimu. Mmepongeza kwa serikali kwa kuweza kudhibiti masuala ya rushwa na kuondoa mafisadi pamoja na watumishi hewa. Pale ambapo walimu wamezembea wakafanya uzembe, CWT haikuwakumbatia. CWT inatetea pale ambapo kweli mwalimu ameonewa, lakini kama mwalimu hajatekeleza wajibu wake, nimeona CWT ikisimamia haki. Niwapongeze kwa jambo hilo kubwa.
Ni maelezo mazuri na tunategemea kwa sababu mmekuja na wote wakina mama mtakuwa na uchungu wa walimu, na naamini tutapata huduma iliyo nzuri sana. Niseme tu kwa mkurugenzi, sisi hatuna shida, kwa sababu ukienda hata ofisini kwake kama kuna ofisi na changamoto anainuka kwenye kiti mnakwenda. Sasa tusimsumbue sana mkurugenzi, kwa sababu mambo ya walimu yanawahusu sana nyinyi. Kama kuna tatizo utumishi, tutawaomba madio, tutawaomba wa viongozi wa pale mlishughulikie kabla hata halijafika kwa mkurugenzi. Kwa mimi nikupongeze sana kwa hotuba yako, na naamini tutaipenda sana tukiona kuna utekelezaji.
Patia pongezi kwa sherehe hii ya siku ya mwalimu duniani. Hongereni sana. Mwanafalsafa mmoja aliyekuwa anaitwa Jane Addams aliwahi kusema kwamba ukifikiri wewe ni mdogo, ujaribu kulala na mbwa ambaye ni mdogo sana Na wewe ni mkubwa. Huyo mbu akikuuma unaweza ukalazwa kitandani mwezi mzima na pengine ukafariki. Huyu mwanafalsafa anatufundisha kwamba sisi walimu sio wadogo. Tukiamua kwamba ni wakubwa, sisi ni wakubwa.
Nini wa madaraja kwa walimu husika kama ilivyokuwa awali, kwamba kwa awali ilikuwa baada ya miaka 3 mwalimu anapandishwa daraja, baada ya miaka 3 anapandishwa daraja. Lakini kwa sasa kumekuwa na ule utaratibu wa kutumia OPRAS. Kumbe ule utaratibu wa kutumia OPRAS hauna nguvu sana kama ule utaratibu uliokuwepo awali, kwa sababu tabia na mienendo ya mwalimu mhusika inakuwa inajulikana na walimu wahusika au viongozi wahusika katika halmashauri. Kwa hiyo kama mwalimu ana matatizo yake, basi halmashauri inakuwa inafahamu, uongozi wa wilaya hasa kwa upande wa
Ni upandishaji wa madaraja ambayo wanapandisha na kutolipwa mapunjo. Vile vile wanapandisha madaraja bila kupewa nyongeza ya mshahara. Vile vile unaweza kuwa umepanda daraja, mwingine kapanda daraja, mlianza kazi pamoja, anapanda daraja, mwingine hapandishi daraja. Matokeo yake mishahara inakuwa tofauti.
Tunadai, tumeenda ofisini mara nyingi sana, lakini bado ufuatiliaji uko pale pale. Sasa unakuta mmeachana karibuni madaraja mara mbili, wewe bado uko pale pale. Na basic salary au kiwango cha mshahara kinakuwa ni cha juu kwa mwenzio, wewe bado kiko cha chini sana. Kwa hiyo unakuta ni kero sana ambayo inatusababishia watu wengine tunafanya kazi bila raha, kwa sababu unakuta mwenzako yuko mbele, wewe uko nyuma.